Watu wengi sasa hivi ukiwaambia, ukiwauliza kwamba bana Morogoro ni noma kwenye talents, hawawezi kupinga, watakwambia da, ule mji bana ni hatari, una kila aina ya talents.
Yeah, for sure.
Lakini sasa hivi wanakuambia yani toka kile kizazi cha Belle 9, Samiri Kinyurinyuri na watu wengine hatuoni tena ile back to back ya wasanii tofauti tofauti wakitoka, wamebakia kuwa hao labda na kaka yao Afande Sele ambaye yupo kama kwa ajili ya mawazo na ushauri wa vitu kama vile pale.
Ne. Wale wale. Eh bwana, eh bwana.
Unadhani hii inachagizwa na nini?
Mimi hiyo siwezi kuwa bora sana kuijibu, lakini mimi ninachoamini ni kwamba wasanii wanaotoka sehemu yoyote ile, media house ndio huwa inaamua nani awe wapi.
Mm.
Oh yeah.
Yaani hata mimi hapa niimbe vipi au Usher Raymond natoe muziki gani au Gasel Sina, yaani kama nyinyi hampigi muziki yake hawezi kuwa best hapa Kahama na sehemu zote ambazo nyinyi mna frequency yenu inafika.
Yeah. Yeah, true that. Oh yeah.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninachoamini inawezekana tu labda hawajapata ya time ya kutosha, lakini wasanii Morogoro wako wengi sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Mm.
Yes, kuna vijana wengi ambao wanafanya vizuri na hata ukienda pale kwenye show zote kubwa wanakuwepo.
Okay. Oh yeah.
Yes, kitu kingine sisi tumegawanyika kama unavyoona. Kuna kina Job Yanga pale.
Yeah.
Mm.
Kuna number 1 yule pale Manula, si umeelewa?
Mzamiru Yassin Mkude.
Kuna Mkude pale, umeshaelewa eh?
Manula, eh, eh.
Ehe.
Bwana.
Yeah man, lakini pia kuna kina Mandonga, sijui unanielewa.
Yeah, mtu kazi.
Kwa hiyo Morogoro automatically ikitoaga watu huwaga wanabaki muda mrefu sana kwenye hicho kitu chao. Kwa hiyo tumebarikiwa na huwezi
Mm.
Oh yeah.
kuiepuka Morogoro. Yes, kwa hiyo nadhani pia ni kwa sababu ya hiyo sanaa kuanza zamani tokea kipindi cha kina Mbaraka Mwinshehe, industry
Okay.
Mm.
ilivyokuwa.
Oh yeah.
Nilishawahi kukaa na kaka zangu wakaniambia kwamba Morogoro ilikuwa watu wanatoka Dar zamani, unaenda Morogoro yani kutafuta mtoko, kwa sababu bendi zote zilikuwa zinafanya show kule,
No.
Sure, kule. Oh yeah.
industry ilikuwa imechangamka kule. Kwa hiyo hivi vitu vilianza muda, nadhani
No, yeah.
Okay.
tumebakiwa na hizo baraka ambazo kuna wasanii wanakuwepo wachache, wengine hawatokezi, lakini wanaokuwepo wanasikilizika vizuri.
Oh yeah.
Conboi pia ni Moroboi.
Yeah, Coin Boy, yeah.
Wow.
Kabisa, safi sana.
Yeah, yes.
Speaking about Mandonga, kwamba pia ni mtu kutoka Morogoro, una dubwana bana umelifanya linaitwa Mandonga na kama mwezi mmoja hivi.
Yeah.
Bonge moja ya joint. Mimi ile siku ya kwanza naisikia kasema hey, humu bana huyu Belle 9 ana hatari sana. Kuna namna ambavyo kwanza kuwa na ile content, kuchukua kitu ukakielezea vizuri alafu mtu akaelewa.
Yeah.
Nataka kufahamu idea ilikuja ni kwa sababu Mandonga ametoka na anafanya vizuri kwenye sekta yake, which is promotion na kwa kubwa zaidi, au idea ilikuja baada ya kuona kwamba yes, this is trend kama ambavyo watu wengine wanafanya.
Yeah.
Utakuta mtu mwingine kitu fulani kimetrend na yeye anapita nacho ili kusudi awepo pale juu, ama ilikuwa ni nini?
Yote majibu, lakini mimi kiukweli wakati na uandika ule wimbo ilikuwa niko studio nimefanya wimbo na muda ukawa, unajua ukisha rekodi kawaida wasanii, sijajua wengine, lakini mimi
Oh yeah.
Mm.
nikimaliza wimbo huwa kunakuwa na celebration ya pale pale studio. Kwa hiyo wakati tuna celebrate, yule producer akapiga beat, Jay
Oh yeah. Mm.
Oh yeah.
Wills ilikuwa Mbeya,
True that.
Mm.
akapiga beat.
Mm.
Kwa hiyo alipopiga ile beat nikauliza hii trap naweza kuimba nini? Mimi mwenyewe nikajikuta tu namuimbia bro.
Mm. Oh yeah?
Lakini pia wimbo ulivyoisha nikaanza kutafakari.
Mm.
Mimi sijawahi kupata msukumo wa kuimba tu kitu hivi hivi.
Oh yeah.
Oh yeah.
Mandonga amekuja katika namna ambayo mimi nilimchukulia kama mtu ambaye analeta message ya kwamba maisha ni kupambana.
Mm.
Yes, kama kijana ambaye unatafuta mafanikio, kuanguka sio mwisho wa safari, lakini pia unavyoanguka hata kama ni zaidi ya mara kadhaa,
Yeah, true.
Mm.
unatakiwa ubaki na ile confidence kwamba
Oh
Oh yeah.
unataka kufanya nini.
yeah.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo mimi message ambayo ilinijia kumwimbia ilikuwa ni kwa sababu ya heshima ya ile spirit ambayo anaionyesha kwa watu.
Theme yako ni ipi?
Inawezekana watu wengine wakamchukulia kama kituko,
Oh yeah.
Mm.
wakafurahia, au wakachukulia kwamba huyu mtu anamkwara sana lakini hashindi.
Mm.
Ila mimi sikuitafsiri hivyo, nilichukulia kwamba huyu mtu kila nikimsikiliza, nikimwangalia kabla hajapambana na baada, anabaki na same energy, same
Oh yeah. Mm. Mm.
Oh yeah.
spirit, same words, anabaki na same focus kwamba mimi ni 1 2 3, I can do 1 2 3.
Oh yeah. Nahitaji kufika sehemu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo mimi nikaibadilisha, nikaireflect kwenye na, nikaona ina reflect kwenye maisha yetu vijana ambao tunapambana, kwamba unaweza kukutana na vikwazo lakini Sio kwamba vikwazo ndio mwisho wa mapambano yako.
Mm.
Oh yeah.
That's why nikaimba hiyo
Wow.
Yeah.
Mandonga.
Na wakati natoka Mandonga, kuna stories zilikuwa zinasema Mandonga hajapenda na nini, zikawepo stories nyingi sana.
Safi sana.
Yeah.
Wakati natoka hizo stories, ili kuna kipi kilikuja? Umeimba kumuhusu yeye, umezungumza maneno kumuhusu yeye na nini, umesema ili kuinspire na nini.
Yeah.
Ni nini kilikuja wakati Mandonga ana diss wakati huo?
Mandonga
Na hata kwenye video pia hakutokea.
Hakutokea.
Yani, lakini pia ilikuwaje yani ukitupa historia kwa nini hakutokea kwenye video pia itakuwa mzuka.
for sure. Yeah. Yeah. Mandonga kudis, lakini pia kitu kinapokuwa kikubwa lazima kinakuwa na story nyingi tofauti.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yes, lakini nashukuru ile hali ya kuonekana kama kuna utata ilileta pia impact.
Oh yeah.
Okay.
Ngoma ilitoka ilipokuwa ilishakuwa kwenye trending kwenye YouTube, lakini ikarudi tena baada ya kuonekana kuna mtafaruku kati yetu.
Oh yeah. No, yeah.
Lakini ni kwamba alipokea vizuri, alipost kwenye akaunti yake na tuliwasiliana, ila siku ambayo tunashoot yeye tu alikuwa hana muda wa kuja kwetu, lakini hakutuambia, alituambia angeweza kuja.
No.
Unaelewa eh?
Yes.
Okay.
Yes, kwa hiyo mwisho wa siku tulifanya kilichofanyika, na kwa sababu tulikuwa tuko on time, watu walikuwa wanaulizia tayari video, kila mtu anataka kuona, ukizingatia nilitoa audio peke yake.
Oh yeah. Yeah.
Yes.
Yes, kwa hiyo mimi nilichukulia very positive, kwa sababu mara nyingine kunavotokea vitu kama hivyo ndio inakamilisha ule uhalisia wa hiki kitu kina nguvu kiasi gani.
Oh yeah.
True that.
Unajua yeye tayari yuko kwenye industry ya ngumi, mimi niko kwenye mziki. Kwa hiyo inawezekana ile ikawa ni kitu yake ambayo inamweka pale kila siku, hata kama ikipita miaka 50.
Oh yeah.
Lakini angekuwepo kwenye ile video, naamini labda angeconcentrate zaidi kuliko ambavyo hayupo.
Yeah, true that. True that.
Kwa hiyo yeye kutokuwepo haijapunguza chochote, lakini yeye baadaye alitoa lawama kwamba angependa kuwepo.
Okay.
So ile siku ambayo tuna
Oh yeah.
Aha.
shoot, yeye alikuwa yuko busy. Na mimi nilikubaliana na yeye kwamba najua kabisa yupo kwenye wakati gani.
Okay.
Ni wakati ambao mimi naujua. Mimi niko kwenye industry muda mrefu. Najua unapokuwa upo kwenye trending, watu ambavyo wanakuwa wanakuhitaji, jinsi ya kumanage vitu.
Yeah, true. Yes.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaeleweka kwangu mimi,
Oh yeah.
No.
lakini ilivyokuja kwenye media waliamua kuandika na kuiweka katika namna ambayo kupata ile attention pamoja na watu kuconcentrate na ile story
Oh yeah.
Oh yeah.
kwa faida ya media house. Kama unavyojua siku hizi watu wakisikia habari nzuri inakuwa sio habari, ila wakisikia habari ambayo ina utata ndio inakuwa habari.
Sasa.
Kwa hiyo mimi pia sikushangaa kuona media imetaka kutumia opportunity ya Mandonga kutokuwepo kwenye video ili kupata attention ya watu.